Asanteni sana. Nitaanzia pale ndugu yangu amemalizia. Ni kweli yeye alipata kura nyingi sana hapa Kibra, na ni kama alinishinda kidogo, lakini Sifuna vindu vichenjanga. Baada ya wakati huo tukapata kitu inaitwa handshake. And you know that is how we worked closely with Ken. Even before the election, even on non-political issues, mlisikia alikuwa treasurer wa Young Parliamentarians and I was the chairman of Young Parliamentarians. We as young leaders believed, and especially in Nairobi, tulikuwa tunasema siasa safi. Tulikuwa tunasema aje? Siasa safi. Ya kwamba ile uchungu mama wa Kibra anasikia wakati mtoto wake haezi pata chakula ni sawa na ile uchungu mama akiwa Nyeri atasikia wakati mtoto wake haezi pata chakula. Na tukasema tufanye kazi pamoja kama wabunge bila kuangalia chama, bila kuangalia kabila. Ken went across the tribal divide. Ken went across the political party divide. So najua wakati huo ndugu yangu ulinishinda kidogo, but hata katika chama cha ODM, chama ambayo mimi naheshimu sana, najua mlinichunia kidogo ambayo nilipata kama seneta wenu, na nawashukuru sana. It is very painful for me and very sad. I did not imagine a few weeks ago, tukiwa hapa hapa Moi Girls with Ken Okoth, that the last time I hugged him, na hiyo picha ikapigwa ikawekwa kwa mtandao, that that would be the last time that I would see Ken. I could not imagine that we'd be here in less than a month, na tukiwa na mheshimiwa team, with Ken lying before us, having passed on. I remember that day, Monica came and she was so emotional because you had missed the people. We had met in January, February with Ken before he went. Akasema anaenda kidogo arudi. And on that day he was full of life. And he was saying that, my brother, don't worry. Nenda, nitarudi France September, I think tarehe 2 or something September, and then I'll be back. When the news hit me, it hit me like a cord of lightning. The legacy that Ken has left will live on. Watu wa Kibra hawatakuwa mayatima. Wale watoto ambao waliimba hapa, when they were singing, I really wanted to take a video. I wish I could send it to Ken, because that is what he loved. Nakumbuka kuna wakati ambapo nilikuwa nimekuja Raila Educational Center kuleta madawati, nikasema wacha nipigie Ken tukiwa na kina Catherine Jekonia, niambie Ken ya kwamba nakuja. Akaniambia, "Sakaja, you don't need to call me when you come to Kibra. Kuja, hawa watu pia ni watu wako." Because he loved the children and he loved education. So I asked Imran, wale watoto ambao Ken alikuwa anasomesha, apart from wale wa CDF, because on top of the children who are getting bursaries, Ken was educating some on his own. Those children, give them to me. Mimi nitawasomesha, mimi nitawasomesha, niendelee. Monica, I will take those children. And Monica, thank you so much for loving my brother. He loved you so much. Ken was selfless. Hata akiwa kule juu, ile ujumbe anakutumia si hata ya hali yake. Anakuambia kuna hii na hii, niangalilie Kibra kidogo, niangalilie. And that is the kind of leader we want. So nimefurahi chairman wa ODM Nairobi amesema ya kwamba watu waache kuotea kiti yake bado. Watu waache kukampenia kiti ya Ken saizi. Wakati utafika, si ni kweli? Na najua tutapata kiongozi ambaye ataendeleza kazi ya Ken. Na mimi vile nilisema Migori, sijui kama mnakumbuka, wakati wa by election ya Ochilo Ayacko, mimi nikasema Jubilee hatusimamishi. Wakati wa Embakasi nikaomba na rais akatangaza Jubilee hatusimamishi. Nitaenda nizungumze na party leader wangu pia Kibra, tusisimamishe mtu kama Jubilee Party. Hiyo tutamuomba kwa sababu kama senator wa Nairobi nataka nije nipige campaign pamoja na ndugu yangu Sifuna. Tupige campaign pamoja na viongozi wa ODM because of the handshake for one candidate, because of the unity that Ken believed in. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Ya mwisho, najua kuna maneno imesemwa hapa. I knew Ken as a man of dignity. Mambo ya Ken sio mambo ya kumwaga tu hadharani. Ken ni mtu wa heshima, na tunajua mambo yake aliacha ikiwa imepangwa kwa heshima. So kwa heshima ya Ken, naomba hiyo mambo iishie hapo. Sisi kama ndugu zake who knew him so well and loved him, Imran, you know we've spoken. Monica, we've spoken about everything. We will give Ken the respect he deserves and the honor he deserves. Na nawaomba watu wa Kibra mupatie heshima yake. Sawa sawa. Ken ametengeneza Mbagathi School ikae shule ya kimataifa. Amefanya Kibra Secondary. Na waomba jameni, moja ya hizo mbili ziitwe Ken Okoth Secondary School. Nawaomba so that we can immortalize the memory of my brother Ken Odhis Okoth. Let it be known, let it be remembered, let it be written down in history that a great man from Kibra once lived and that his legacy shall forever live in our hearts. Mungu awabariki.